1030 tumejiwekea lengo ikifika mwaka 2030 tunataka sekta yetu ya kilimo ikue kwa asilimia 10. Sasa hivi inakuwa kwa wastani wa asilimia 4 mpaka 5 na imeajiri asilimia 65 ya Watanzania, na sehemu kubwa ya Watanzania maskini wako kwenye eneo hili kwa sababu ndio eneo ambalo limeajiri watu wengi. Kwa hiyo tumejiwekea lengo la ukuaji wa sekta hii kufika mwaka 2030 ifike angalau asilimia 10. Tunataka sekta ndogo ya mazao ambayo inachangia kati ya asilimia 14 mpaka 16 ya pato la taifa, angalau mchango wake uweze kufika asilimia 20 na kitu, kwa sababu contribution kwenye GDP ikiongezeka kwa maana ya thamani ya fedha, maana yake watu mlioko kwenye sekta hiyo mnachogawana ni kikubwa. Sasa hivi asilimia 65 tunagawana asilimia 25 ya pato la taifa, na asilimia 35 wanagawana asilimia 75 ya pato la taifa. Ndio maana huku kuna watu maskini wengi. Kwa hiyo tumejipangaje? Serikali mmeona ya Rais Samia Suluhu Hassan ameonyesha utashi wa kisiasa, lakini kuwekezaji wa fedha. Mwaka huu tunawekeza fedha nyingi sana, na miongoni mwa shughuli atakazozifanya safari hii Mheshimiwa Rais atazindua, atashuhudia utiaji wa mikataba ya miradi ya umwagiliaji, atashuhudia skimu kubwa ya uzinduzi wa ruzuku ya mbolea. Nia na madhumuni ya Wizara ya Kilimo ni kupunguza gharama za uzalishaji na kuongeza tija. Kwa hiyo hivi vitu haviwezi kupatikana kwa jina la Roho Mtakatifu. It needs investment. Na sisi ndiko tunakoelekea. Tunaamini kwa mwendo huu ulioko wa serikali 1030 is attainable, inawezekana kabisa. Watanzania sio wavivu. Watanzania sio kwamba wanataka waishi kwenye umaskini. Wanachohitaji Watanzania ni kusaidiwa kufanyiwa yale wajibu wao wanatimiza. Wanaenda shambani. Mmeona wanaenda shambani usiku mchana mpaka jioni. Wanalima, lakini hawapati tija wanayostahili. Hawapati tija kwa sababu hawana fedha. Kwa ni jukumu la serikali, kodi tunazokusanya, mama kaamua zingine ziende kusaidia kutatua hizo changamoto za pembejeo, uwekaji wa mifumo ya umwagiliaji. Lakini tuna promote vijana wengi. Hii nchi ni ya vijana. Average age ya Mtanzania ni miaka 18. Umri wa wastani. Ukichukua watu wote, kategori zote tulizonazo, ukigawa, wastani wetu ni miaka 18. Ni taifa lenye watu wenye umri mdogo sana, lakini hawamiliki ardhi, hawana mtaji, teknolojia za kwenye kilimo ni mbovu. Kwa hiyo tumekuwa tukiwalaumu tu vijana hawapendi kujiajiri kwenye kilimo. Hawezi kujiajiri, hana ardhi. Mimi nimetoka kwetu tulizaliwa 6. Shamba tulilokuwa nalo ukoo mzima alikuwa lizidi eka 10. Na waliokuwa nalo mwanzo walikuwa baba na mama, walikuwa tukaongezeka wengine wangapi? Kwa hiyo tunaitumia ile eka 10 watu 8. Mwanzo walikuwa wawili. Umeelewa lakini? Alafu utamlaumu graduate wa university kwa nini halimi? Hawezi kulima hewani. Lazima awe na ardhi. Na ili asiwe na manamba, asitumikishwe, lazima imiliki. Ndio maana Rais kasema kwamba tuanzishe block farm ambayo tutawakabidhi vijana vipande vya ardhi. Lakini kuwapa ardhi tu haitoshi, tutawawekea teknolojia. Kama ni umwagiliaji, tutapeleka mifumo ya umwagiliaji. Kama inahitaji teknolojia ya kulimia, tunapeleka mechanization center kwenye hayo maeneo. Na serikali ndio ina clear. Nataka nikwambie, kuclear shamba eka moja gharama yake ni 1.1 million shilling. Sasa wewe hata nikikupa pori saizi utaclearje? Umenielewa lakini? Hapo haizungumzii land preparation, haizungumzii kufanya nini. Yaani hapo ni umesafisha. Ekari moja, milioni 1.1. That is the cost of clearing a bush, kwa sababu utakodi bulldozer kwa shilingi 800,000. Utamlipa operator kwa shilingi 50,000. Utanunua mafuta labda lita 100. Umeelewa lakini? Kwa hiyo that is the issue. Kwa hiyo tunaweza ku attain agenda 1030 kwa investment, na serikali inawekeza, inapunguza gharama za uzalishaji. Ndio maana tunatoa ruzuku kuanzia mwezi huu unaokuja za mbolea, tunajenga miundombinu ya umwagiliaji. Hii itatusaidia kuongeza production na productivity, na wakulima watapata tija, gharama zao za uzalishaji zitashuka, and then watauza mazao yao kwa faida.